Waislamu, hotuba yetu ya leo tutaishi kwa anwani inayosema tunukuu kutoka kwa mashekhe zetu na si kutoa fatwa kwa kutumia akili zetu, na si kila mtu ni mwenye kutoa fatwa. Huu ndio utamaduni wa Uislamu. Waislamu, tumeona kwa nini tulete ajenda au mada kama hii. Hivi sasa kumezuka wataalamu wa kusoma bali kutokuwa na elimu wamekuwa wengi. Kumekuwa na wavaaji vilemba wamekuwa wengi. Kumekuwa na wenye kuvaa kanzu mpaka vilabuni wamekuwa wengi. Fatwa zinatolewa mahala tofauti tofauti kwa watu waliokuwa tofauti tofauti ambao hawana mamlaka kiuimamu, kiushekhe wa kata, kiushekhe wa wilaya, wala shekhe wa mkoa wala mufti. Alimradi amepitia vitabu vyake viwili akaikamata safina barabara, basi tayari yeye ni mwenye kutoa fatwa hata kama mzigo huo si saizi yake. Waislamu, mahala mwingi tunaona, nitagusia mahala machache ambazo kwa utaratibu zetu lazima jamii ifike katika mahala hapo. Maelekezo yanasemaje? Kila jambo kuna watu wake. Msikitini kuna maimamu wanaotawalia maeneo yanayozunguka msikitini na kadhalika. Kata kuna mashehe wa kata wanaotawalia katika kata zao na manaibu zao na kadhalika, hali kadhalika mpaka huko juu kabisa. Kwa hali hiyo, kila mmoja anatakiwa apewe uwanja wake ambao unaendana sahihi kabisa na maamrisho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini ni kuyafanya yale ambayo yanaingia katika jamii moja kwa moja, au yanaingia katika ibada, au yanaingia katika mambo ambayo yameridhiwa na yameelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana kumeteuliwa watu ambao wana sifa kwa namna moja au nyingine, na ndio maana wamewekwa mahala kama hapo, ima kwa elimu, kwa hikima na hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, si kila mmoja ni mwenye kutoa fatwa katika jamii, katika msikiti, katika kata, katika nchi na kadhalika. Maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tangu silsili za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kufikia ngazi ya chini kabisa ya imam, yanatakiwa yawe yenye kufatwa na kuelekewa. Waislamu, kama anwani yetu inavyotueleza ya kwamba tunukuu kutoka kwa mashehe zetu na si kutoa fatwa. Kwa nini narudia hivyo? Kuna watu wanasikia sikia, na kwa bahati nzuri wanasema kabisa, mimi sikusoma lakini hunidanganyi chochote. Yaani yeye hakusoma lakini humdanganyi chochote. Mwingine anafika mbali zaidi na anajiweka wazi, mimi sio mswaliji bwana, mimi si swali, lakini mashehe zetu tulikuwa tunaona bwana, ingawa mimi si swali, lakini huwezi ukanipoteza mimi wewe. Anajitapa katika kahawa mtu kama huyo, anajitapa katika mazishi, anajitapa katika harusi na hivyo. Kwa hivyo huku ni kupotea Uislamu. Dini imekuja na mwongozo maalum.
Mwongozo wenye kufahamika, mwongozo ambao umetumika tangu enzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaja makhalifa wake kiram, wakaja tabi tabiin, tabi tabiin, maula, mpaka sasa hivi kuna mashehe, maimamu. Kwa hivyo taratibu zinakwenda zile zile, sio kila mtu analipuka katika mtaa kwamba yeye akisema ndiyo hivyo lifanyike. Hapana, kuna taratibu ambazo kuna msemaji mkuu, kuna mwongozo kupitia kwenye kitabu. Haiwezekani tukaelezana kwamba mimi sikusoma lakini hili nalifahamu. Hayo mambo kama hayo hayapo. Asiyesoma ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa si katika watu wa kawaida. Yeye alikuwa moja kwa moja anafundishwa na malaika Jibril, anamletea habari, huyu kasoma. Sikwambii baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam kasomeshwa, na ndio maana amekuwa mtambuzi mpaka malaika wakaambiwa kwamba wamsujudie Adamu alayhi salam kwa sababu ya ilmu. Inakuwaje leo eti mtu akusoma na anasema kabisa mimi sikusoma, lakini hunidanganyi kwa hili? Waislamu, si kila mtu mwenye kutoa fatwa basi anafaa. Utaratibu wetu wa dini yetu ya Kiislamu una sira basi ya wazungumzaji. Ndugu zangu Waislamu, kuna mahala ambapo panatugusa kijamii, panatugusa kiitifaki, panatugusa kiibadati. Lazima tufate mwongozo kama tunavyoongozwa na mashehe zetu, na wenye kutoa fatwa ni mashehe zetu. Mfano, katika miongoni mwa vipengele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema waja'alna an-nahara ma'asha. Huyu mtu kachukua simu yake ka Google, kaangalia mahala pale, anafika mtaani anatoa tafsiri waja'alna nahara maasha, tumejaliwa mchana kwamba ndiyo sehemu ya kutafuta maisha mchana. Na analeta tafsiri anasema kwamba kutafuta maisha maana yake ni kufanya kazi, kwa hivyo mchana ni wakati wa kufanya kazi. Anakwenda hivyo. Siku moja bwana mmoja ambaye si Muislamu lakini huwa anapitia Qur'an, ameiona mahala kama hapa, akasema hey, hapa shekhe, ngoja nikuulize kidogo. Ina maana ya kwamba tumesikia maelezo na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye atanunua na kuuza hali ya kuwa khatibu yupo membalini, ana khatibu, ile anachonunua ni haramu na kile anachouza ni haramu kwa wakati ule atapokula au atapokitumia. Kwa maana hapa kuna mahimizo, fa idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fasau, pindi panapoadhiniwa swala ya Ijumaa, kila mmoja afunge biashara yake haraka, tuikimbilie swala ya Ijumaa kama tulivyofanya. Sasa ikiwa kwamba waja'alna an-nahara ma'asha, imejaliwa kwamba mchana ndio wakati wa kutafuta, kwa maana kufanya kazi. Je, wale wanaofanya kazi usiku wamekuwa haramu kazi zao, biashara zao wanazozifanya? Mtoa fatwa anasema mimi hapo ndivyo nilivyosoma bwana, mimi hapo ndivyo nilivyosoma na shehe wangu, hamna kazi kufanya usiku, maisha yanatafutwa mchana. Uislamu kutoa fatwa huko. Waislamu, hii ipo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya zake zimepanuka. Qur'ani ndio kitabu cha mwisho, Qur'ani ndio mwongozo. Qur'ani haina kuangalia hapa, Qur'ani inaangalia huku na kule. Qur'ani ni kwa ajili ya maisha ya dunia na akhera, ni mwongozo. Ilivyokusudiwa hapa, huu mchana ambao waja'alna nahara maasha, kwamba mchana ndiyo sehemu pekee inapopatikana jua, shams, jua.
Jua ni sehemu inayopatikana wakati wa mchana, kumepambazuka, kumefukuzwa usiku, kiza kimeondolewa, mwanga umeangazwa. Huu mwanga tunaouona ni kwa ajili ya jua, hata kama unaona mawingu. Maana yake nini? Hebu linapozama jua, jua limezama katika jamhuri yenu mnaoendana sawa na masaa ya magharibi, kwamba jua kuzama, hakuna kinachoendelea hapo. Sana sana watu tuwashe taa zetu tu, tuwashe vibatari vyetu, tuwashe mishumaa yetu. Kiafya, waman daba fil ardhi, hakuna kiumbe chochote katika ardhi vinavyotambaa. Maanake daba ni kuanzia yule anayetembea kwa miguu miwili, yule anayeruka kwa mbawa na yule anayetambaa kwa miguu sita kama mende, mjusi na kadhalika. Hao wote ni daba katika mjumuisho, katika Qur'an, katika wanyama. Maana na sisi tumeingia kiwanyama hapo, tumejumuishwa. Jua ni sehemu ya kuleta siha na afya, jua, japokuwa siku litakuwa imeingia mawingu. Kwa hivyo uhai huu unaendana na jua. Viumbe vinanawili kutokana na jua, mimea inastawi, miti, majani na kadhalika, matunda yanatokana na dua na jua. Jua ndio maisha, ndugu zangu Waislamu. Madaktari wanathibitisha haya kwamba jua la jioni na asubuhi linatia siha katika mwili. Ndiyo nahara yenyewe, ndio mchana wenyewe, ndio maisha yenyewe. Hakuna jua, wanasayansi wanasema hakuna jua, hakuna maisha katika viumbe vyote, wanyama, wadudu na kadhalika. Leo hii tunashuhudia kenge anatoka katika maji anakuja kuota jua. Tunashuhudia majoka yanakaa kwenye majiwe makubwa yanaota jua. Una shughuli zako za ujenzi huko juani, jua hilo linakuletea afya na linakupa siha, linakupa maisha bila kujitambua. Kwa hivyo kilichojaliwa hapa, ikiwa unakwama mahala huna pa kutokea, elimu imezunguka. Hapana jua, hapana maisha. Niambie, jua linapatikana wakati gani? Nahara, mchana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, si kila mtu tu kwamba anaweza kutoa fatwa, bali kilichokuwa bora kuachia wenye mahala pao, na kila jambo lina mahala pake na mahala pake pana watu wake. Usitafute kulazimisha jambo na ukasema mimi sikusoma. Kwa nini unatoa fatwa lililokuwa nje ya uwezo wako? Tuachie wenyewe. Maimamu wapo, mashehe wapo, mashehe wa kata wapo, mashehe wa wilaya wapo, mashehe wa mkoa wapo, mpaka kwa mufti. Waislamu, kwenye mwandamo wa mwezi tusipoangalia tutakuja kupata makosa kwa namna tunavyochukulia kimtazamo, kwa namna tunavyotumia akili zetu, tukaacha fatwa za wenye kutoa fatwa wenye mahala pao na wenye hali zao za kielimu. Msemaji anasema la khafa min qalbi salim wa fikra almustaqim, hapana shaka kwa moyo wowote wa yule mtu ambaye ameshikamana na ilmu na akawa na fikra zake zenye kusimama, huyo hapitikiwi na jambo na kitu. Ndio hawa maulama wetu tuliowaweka huko juu, hawa ndio wenye kutoa fatwa na sisi ndio wenye kufuata mwandamo wa mwezi. Kwa hakika imethibiti kwamba kila jamhuri, kwa wale ambao wanaingiliana na mwandamo na miandamo, mamufti, mashehe wakubwa wamethibitisha ya kwamba kila sehemu kuna mwandamo wake, na ndiyo maelekezo yaliyopo kwamba fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Leo hii mpaka mamufti wa Saudia wanakiri ya kwamba Tuwafate mamufti wa maeneo yetu sawa na miandamo yetu. Kwa maana huu mwezi wa kimataifa basi kulikuwa na mufti wa kimataifa, lakini hili jambo mpaka leo sijalisikia kwamba kuna mufti wa kimataifa. Kwa maana wale wenzetu ambao labda tunatumia mawazo yetu na kuangalia vyombo vya habari, basi ina maana kwamba tunakingiana na wale wote mamufti, hatuna hata mufti mmoja tunayekamatana naye kabisa. Huu ndio uwazi uliokuwepo. Sasa ikiwa huna shekhe, huna imamu, huna kiongozi mkuu katika jamhuri yenu, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada alipoondoka yeye wakabakia makhalifa Abubakar Siddiq, Umar, Sidna Umar, Sidna Uthman mpaka Sidna Ali. Huu ndio utaratibu. Wewe unauchukulia utaratibu wa maisha gani katika dini? Achana na maisha ya wewe kwamba ushakuwa baba na ushakuwa mlezi wa familia. Katika dini una mwongozo wa namna gani? Ikiwa kila mufti unakingana naye ambaye uko mbali naye, maana hakuna mufti wa kimataifa kama ulivyokuwa mwezi wa kimataifa. Kwa hivyo huku ndiko kutoa haki kwa wenyewe haki zao, na ukatoa fatwa mahala ambapo wewe haustahiki kutoa fatwa. Waislamu, vipengele vingi ambavyo vinakuja kutupiga pini ndugu zangu, kwamba kila mmoja si msemaji kwa taratibu ya dini yetu. Nabii Musa enzi hizo ya unabii wake, kwa sababu yeye alikuwa karama Allah, alikuwa anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala live moja kwa moja, ikawa akasema hakuna mwenye ilmu isipokuwa ni mimi, hakuna mtu mwingine. Mwenyezi Mungu akasema la, usiseme hivyo, kuna viumbe wangu, watu wangu wapo wana ilmu. Akasema basi, akapewa kisa hiki ambacho kimesimuliwa katika Surat Al-Kahfi. Akakutana naye mtaalamu, kidume kilichovaa ilmu, jasho likamtoka kwa namna alivyoona kwa vitendo, sio kuambiwa kwa maneno, kwa vitendo aliyokuwa anayaona. Akanyosha mikono, akasilent, akasema nimekubali kwamba wapo walionizidi ilmu. Na inathibitika kwamba ilmu aliyopewa Nabii Musa alayhi salatu salam ni mfano wa sindano ambayo umeitosa katika maji, halafu lile tone lile ukaliweka kwenye karatasi lililoganda katika sindano. Ndio ilmu aliyopewa Nabii Musa alayhi salatu salam. Lakini kumbuka huyu alikuwa anaongea na Allah practically hivi, kwa sauti kwa sauti. Waislamu, ina maana ya kwamba elimu zinazidiana na wapo wenye mahala pao pa kutolea fatwa, wenye kutoa fatwa. Tujalie kwa wakati wetu tuliokuwa nao huu, hebu twendeni mazishini. Waislamu tunakutana katika utamaduni wetu wa mazishi, na hapa tukumbuke kwamba lile unalofikiria wewe labda umeliona katika nchi nyingine, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kijiji. Ndugu zangu, hili jambo linakuwa tofauti, ni kwa sababu kila sehemu kuna lugha zake, kila sehemu kuna matendo yake, alimradi inasimama kwamba mwanadamu akifa mambo yake manne yafanyiwe. Sasa usivunje tamaduni zako eti kwa sababu umeona sehemu fulani wanafanya hivyo. Hapana. Mfano mfupi kwa vijana, kuna baadhi ya maeneo, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali na swala hili hapa Msangani, na nimewaambia maimamu wao wenye kuliangalia swala kama hili. Vijana wanadiriki eti kwa sababu mshikaji wao amekufa, basi jeneza wanalipigia magoti kulipeleka kwa mkono mpaka kaburini. Umeyapata wapi mila hii? Fatwa nani kakupa fatwa kama hii? Huu sio ustaarabu wa kimila zetu wala kiustaarabu wa kimila za Kiislamu, haupo. Maelekezo Tumeelekezwa na mashehe zetu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kuna ubebaji wa jeneza kuwekwa begani na kupelekwa, hakuna jambo lingine. Wakifika kule, mtu anatoa fatwa, anasema huyo mshikaji wetu, huyo bodaboda wetu, huyo sijui vipanga mwenzetu, huyo sijui mbwa mwitu, sijui mbwa nani mwenzetu. Allahu akbar! Ina maana tunachanganywa wote katika makundi. Maimamu wapo, maimamu wafanye kazi zao, ndugu yangu, hili hakuna eti kwamba tufukie kwa mikono. Imefika mahala tofauti, tunakwenda kukuta machepe yamefichwa, watu wametoa fatwa pale kwamba huyu sababu ni watu wa watu. Hakuna mtu wa watu mwenye design ya kufanyiwa kama hayo. Kwa hivyo tuwafuate mashehe zetu, wanatuambiaje? Haya wewe umewafuata kwa mashehe au umetoa wenye umewafuata kwa wale wenye kutoa fatwa? Maana kuna fatwa na fatua, haupo mambo kama haya. Kwa hivyo sikwambii kwamba kuyafanya mambo kama haya. Je, imamu anasemaje juu ya muzishi? Na hakuna jambo jipya linalozuka leo tukawapinga mashehe zetu, viongozi wetu, maulama wetu waliopita huko, tukaja tukaiboresha sisi, tukafanya ukarabati sisi mambo ambayo hayana maana, tukaileta mambo ambayo hayastahiki. Huu sio utaratibu na sio nafasi yetu ya kutoa fatwa kwa wakati tuliokuwa nao. Mashehe zetu tunao, ikiwa kuna jambo ambalo linaendana na usasa, watatwambia hili tufate hapa, tufate hapa, ili tuendane na hii dunia ilivyobadilika hivi sasa. Haya yanawezekana mashehe zetu wakawa wametunyoshea, wakatuoshea maelekezo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, si kila mmoja ni mwenye kutoa fatwa katika dini yetu ya Kiislamu. Tuna viongozi wetu wa dini, wao ndio ambao watatoa maelekezo watu tuyafanye katika ndoa zetu. Mambo ya kijamii haya, mtu anakurupuka anasema kwamba haina ulazima kwenda kumuuliza muolewa, lakini tukumbuke kwamba huyo muolewa wenyewe aliwahi kuolewa akaachwa, au hajawahi kuolewa lakini kisha kuwa mkubwa. Si kwamba labda ni binti bikra, lakini nakuja fatwa kwamba hamna haja bana, si mwenyewe walisi yupo, wali bwana anatosha. Jambo linapitishwa pale barazani bila hata kwenda kumuuliza mashahidi wawili wakwenda kumuuliza, kwa sababu shehe pale kesha sema. Ndugu zangu, huku sio kazi yetu. Walikuwa wanafanyaje mashehe ambao wengine tunao mpaka leo wapo, mashehe wa mkoa wapo, mashehe wa wilaya wapo, mashehe wa kata wapo. Wewe umekurupuka, huna nafasi yoyote, unakuja unasema kwa sababu umeona. Haki ya anayeolewa aliwahi kuachwa, ende akaulizwe, kwa sababu kisha kuwa mkubwa, yeye mwenyewe ndio wa kusema, ndio wa kukubali, nimekubali kuolewa na fulani bini fulani kwa mahali tuliokubaliana kadhaa, ametoa au anadaiwa. Ridhaa zipatikane pale na ushahidi upatikane. Lakini sikwambii kwa wakati tuliokuwa nao leo, unaweza ukaozeshwa ikawa ni dili, ukaozeshwa mtu ambaye siye. Watu wanafika mbali zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili linalokuja, watu wanaoana wanaume kwa wanaume. Shekhe, unaweza ukawa unashuhudisha ndoa ambayo imefungwa, mwanamume kamuoa mwanamume mwenzake yuko ndani, ukwenda kutia ushahidi kuona, je, kweli muolewaji yupo na wajinsia anastahili kuolewa, kakubali mwenyewe. Inawezekana mtu kafunga kamba, wewe utaolewa, taki usitaki, na wali wake mbele utaolewa, taki usitaki. Wewe unaozesha huko hali ya kuwa haipo ridhaa muolewaji. Tena hata hiyo mahali hajainusa wala haisikii wala haijui. Inawezekana mahali yote imenunuliwa pilau, mchele, watu wamekula, yeye hajui hata mia, lakini anapitishwa ndoa barazani. Hebu kaeni na mashehe. Sio kwamba kila mmoja mnamuokota usema bana hii haina lazima bwana, haina kwenda mashahidi, haina lazima. Hapana, utaratibu wa Unaofuatwa ni ule ule, tena unazidi kwamba ule ule na unazidi kuenziwa uendelee ule ule. Unaweza ukaozesha mwanamume. Huu ndio utaratibu huo unaotakiwa huko nchi za kimagharibi huko. Unaweza ukapenyezewa hapa, wewe hujui. Mwisho wa siku sherehe ile, kumbe unakuja kusikia baadaye aliolewa ni mwanamume. Jasho linakutoka. Ndugu zangu, si kila mtu ni mwenye kutoa fatwa, na hii ndiyo mila yetu ya dini yetu ya Kiislamu tangu enzi hizo mpaka hivi tunavyoendelea. Si kwamba kila mtu akisoma juzuu yake moja basi katika mtaa ameshakuwa hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe, atupe atuwezeshe kuyafanya yale Mwenyezi Mungu anaridhia. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fastami' lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilghama liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyana wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usiku wa nafsi al-awwala bittaqwa Allahi ayyuha al-ikhwatu al-muslimun. Watukufu wa Islam, naihusia tena nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, katika mambo ambayo tumependelewa huu umati wa Muhammad khairul ummati ni hii kuhusiana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Na huu ubora wetu sisi kwamba khairul ummatun kwa sababu ya taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuambizana yaliyokuwa mazuri na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Huu ndio mwendo wetu. Lakini kama tulivyoelekezwa na ilivyo kanuni aya ambayo imesimuliwa katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha nudiya lisalati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dhal ba'd. Lakini walioelezwa katika hii ni wale wenye kutafakari, ni wale ulil albab, ni wale waumini, kama ilivyokuja yenyewe kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tumeamini, na ndio maana kwa wakati huu tumeungana na watu wa dunia yote ambao tarehe na saa na siku zinaendana na sisi tuliomo humu msikitini. Tupo katika viwanja anavyovipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, alivyoviamrisha kwa amri yake kwamba tuwe wenye kuhudhuria. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo kubwa kama kuhusiana. Tena usia wenyewe ikawa kuhusiana yaliyokuwa duniani na huko tunakokwenda akhera. Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maneno yanaendana na yale matokeo kila siku. Kama si jana juzi ulihudhuria mazishi mahala, hayo ni vitendo vya matokeo ya haya tunaambiana kwamba kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja kifo. Sasa kabla haijakujia wewe, jirani yako imemjia, jirani yako amefiwa. Hizo salamu ambazo huenda kesho na kesho kutwa wewe na mimi nao tutakuwa wenye kuingia katika practical hiyo. Hivyo basi nafasi tuliokuwa nayo hii ni katika chumba cha mtihani au katika final. Utatokaje roho? Hapa ndipo mwisho. Utatokaje roho? Na kuhusieni na naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika kuyafanya ya kheri kwa usiku na mchana, kwa kutaraji ipo siku tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kuonja umauti, hali ya kuwa itukute katika hali yenye kufanya watu tuwe wenye kufanya istighfar, kufanya tahmidi, kufanya tahlil, tukaondoka na neno la la ilaha illa Allah, khatima ikawa ndio mwisho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika kauli iliyokuwa thabiti.